Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait. Sasa nataka kuelezea kwamba dua hii inagawanyika sehemu mbili, ina dua na ina sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii kunuti hii ina dua, sehemu moja ni dua, sehemu moja ni kuelezea sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu hii ya dua ni sunna kuitikia amin. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina sharra ma qadait. Amin, zote hizi tuitikia amin. Lakini fa innaka taqdi wala yuqda alayk, hii si dua, hakuna amin hapa. Aidha kunyamaza au kusema subhanallah au kusema subhanak, lakini amin sivyo. Ni kama kuitikia amini kusema alhamdulillahi rabbil alamin, amin. Amin iko wapi hapo? Kwani ni dua hii alhamdulillahi rabbil alamin, maliki yaumiddin, dua si dua, ni sifa za Allah. Kwa hiyo tueleweni kwamba imamu akisoma dua, naam, tuitikia amin, lakini akaanza fa innaka taqdi wala yuqda alayk innahu la yadhillu man walait wala ya'izzu man adait. Hizi si dua, ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Twanyamaza hapa, lakini akianza dua nyingine, Allahumma qsim lana min khashyatika, tuitikia tena amin. Ni hivyo, ndio hivyo. Kwa hiyo nadhani tumeelewana.